Hello, hello everyone and welcome back again to Rick Be TV. Leo tuko maeneo ya The Dynamite Lounge and Grill. Iko hapa maeneo ya GM kwa petrol station ya Rubis. Unaweza kuja hapa upate nyama choma, upate pombe, and the grand opening it will be on this 18th December. Na mzee mzima Maima atakuwa kwa stage akiwaburudisha. So ukipitia hapa, pitia upige kinywaji yako, chai yako, even wako na place ya meeting. So leo niko na jamaa mmoja, jamaa mzima, najua mjui kwa wengi, lakini sauti yake ukisikia hivi utapata unamjua. Wacha jielezee.
Nakwambia ndugu zangu, mimi Spanner Boy niko hali mbaya sana. Hata sasa hivi naongea nimetoka hospitali. Nilishikwa na homa nikazidiwa nikalazwa, hata toka juzi nimelazwa, ndio nikasema nikuja hapa Dynamite nishikane na wewe Spanner, at least uniorganizie nichangiwe mimi kwa sababu sina kadi NHIF. Nimejaribu ku apply Hustler Fund haingiani. Sasa sielewi, hali ni mbaya. Hata nimefanywa upasuaji wa goti karibu na kwenye meno. Niko hali mbaya sana ndugu yangu.
Bado umelazwa?
Nimelazwa mimi. Nimelazwa, nalazwa.
Hapa Dynamite unafanya nini?
Hapa Dynamite nilikuwa nimekuja kuangalia, lakini nimeona warembo, hata nimemwambia daktari, nimempigia sasa hivi anipatie ile inaitwa transfer, si kuna university transfer, basi kuwe na nani hospital transfer, nije nilazwe hapa.
Ulazwe kwa restaurant?
Hapa maana basi kuna madaktari warembo huko, ama si madaktari hao?
Hawa ni mawaiter.
Oh. Basi wataniwait mpaka nipone.
Najua mfiki hapo umejua tunaongea na nani. Sauti yake umesikia na umemjua in personally. So bro, kwa majina?
Mi naitwa Magwaya Ndani, lakini siku hizi watu wameniharibu, wengine wanaita nililazwa, wengine wanaita Mr Cabbage. Huku Nairobi nimeingia ingia mitaa wanaambia, "Ah, msee wa cabbage ndio yule."
Unajua for the first time nilikuwa nasikia huyo jamaa ni wa Tanzania. Wewe ni Mkenya?
Mi ni Mkenya, natokea Mombasa. Tena ni Mkenya haswa wa kuzaliwa hapa. Mi ni Mbantu, mi ni Mmijikenda. Kwa hivyo Kenya ni nyumbani.
Umezaliwa Mombasa?
Nimezaliwa Mombasa mjini Kwale, Kwale County 002.
Na sasa nataka ni hii ilianzaje? Wewe ni comedian ama wewe ni nini mpaka ikafika ukaanza mambo ya nililazwa?
Okay, mi ni content creator, as in ni msee mwenye naweza kukutengenezea content, nikakuscriptia ka skit, ka movie na vitu kama hivyo. So ni vitu ambazo nimeanza kitambo nikiwa hata high school, eh. Unapata hizo madays, ma parents day, wase wanakaa, tunatengeneza mangoma, tuna hata hatuna beat, tunapiga tu hii du, du, du.
Hujaanza kulazwa sahi?
Saa hiyo sijaanza kulazwa. So nikamaliza high school, nilisoma shule inaitwa Kingwede Girls. I was the only boy.
Girls?
Yeah, girls.
Acha mchezo bwana.
Kweli, Google pale utaona. Angalia Wall of Fame ya Kingwede Girls, wameandika hapo. Kingwede Girls Wall of Fame. Best Student 2010. Magwaya Ndani.
Na sasa ilikuwaje na ile ni girls school, uliendaje pale?
Niliitwa hapo, lakini sasa baadaye waliponiona niko peke yangu akaleta wenzangu.
So uliitwa kimistake, walikosea wakakuita?
Si mistake, but it was a project ambayo, okay, of course hizo miaka wavulana walikuwa wanasemekana they hawezi kuwa accommodate kwa boarding school, kulikuwa na ma issues. So it was used as a project kwamba nijaribiwe mimi kama nitaweza, then walitwa vijana wengine. So tukawa 15, tukapanda mpaka tukawa school ikawa mixed school, but sasa hii imerudi tu pure girls because in the 4 years tulimess tu hapa na pale, so bado tukafukuzwa.
Tabia za kulazwa zilianza huko?
Huko ndo naona tabia za kulazwa zilianza. I was cheeky, I was a noise maker, I was that msee mwenye anaweza simama tu hivi. Yaani ukisimama tu hivi, watu wasee wanaanza kucheka.
Bure.
Bure tu, yani umesimama tu hivi hapo mbele. Ama unataka kupeana I have lost my history textbook. Vile unaongea, yani hiyo sauti, guys wanakufa kucheka.
Umemaliza sasa form 4. After form 4 ilikuwaje?
Nimemaliza form 4, I had passion for radio, I had passion for art, I had passion for music. Kuna radio ingine kule Mombasa inaitwa Baraka FM. Nilikuwa nikienda pale kama mzee wa kufuga paka. Pale ndo nimeanzia.
Mzee wa kufuga paka unamaanisha kivipi?
Yani mi as a comedian, but ile character yangu ni mzee wa kufuga paka. So naingia na paka studio. Unajua Nyanya Rukia? Those days alikuwa akifanya radio. So mimi nilikuwa nikienda pale kama shabiki, kama comedian, nachekesha watu pale, naingia na paka wangu studio, inakuwa ni issue, inakuwa mafanza, mzee wa kufuga paka ako juu. Then nikatoka nikaenda college sasa Masinde Muluya University of Stress and Tension, yani MUST.
Masinde Muluya ama Masinde Muliro?
Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo, si Mluya.
Muliro.
Muliro. Muliro Gardens ndio huyo huyo mmoja.
Garden.
Muliro Gardens, si ni Muliro Gardens iko kwa Kakamega.
Masinde Muliro si ni university?
Ndio hiyo hiyo university. Iko karibu na hizo gardens.
Oh.
Yeah, so nikawa pale nikasota. By the way, hapo ndo nilipata inspiration ya cabbage. Tulikuwa tunakula hii cabbage ya kuchemsha. So kina nimepiga simu ati halo, nakwambia niko mkutanoni mimi. Nakwambia niko mkutanoni hapa Dynamite. Hata mjakula lunch. Fanyeni hivi, nendeni kwa Mwagi. Mwagi wa cabbage. Chukueni cabbage ya shilingi 10. Hata hakuna mafuta. Chemsheni. Chemsheni mpike na ugali mle.
Na sasa hiyo ni watu wangapi wanakula hiyo?
Watu 7.
Kabeji ya 10.
Inaweza watosha.
Umemaliza sasa university pale Masinde. Umeniambia ni garden.
Ni Masinde Muliro University of Stress and Tension, MUST.
Masinde Garden. University of Stress and Tension.
And Tension. Pale tulisota bro. Unapata sometimes mnasota mpaka mnaenda kukula mapera kwa kichaka kama students.
Ya wenyewe.
Kule hata si ya wenyewe, kuna Kakamega Forest iko pale imejaa mapera kibao. So tulikuwa tukienda kule tukidish mapera and kadhalika na kadhalika.
Magwaya amemaliza sasa university.
Amaliza university pale nilikuwa na show pale Must FM, nilikuwa najiita headmaster still as a comedian, headmaster wa Must Primary.
Back to Mombasa.
So nilikuwa nachekesha wasee like na bring hiyo nani ya kwamba ni shule, I'm the head teacher and all that stuff nini. So nimemaliza campus, nimerudi Mombasa, sasa nimegraduate kama teacher, nikaingia ualimu, nikaanza kufunza, but I was doing art, I was doing
Si ni kama ulikuwa mwalimu joka sana.
of course, but nikiingia shule si joka.
Unaweka mambo ya cabbage kando.
Na kuwa sasa Van Munga, Mr. Van Munga huyu sasa ni mwingine. Ni msee wa huyu msee anaweza kufundisha electrochemistry mpaka ibambe.
Huyu si Magwaya tena.
Na mole concept.
Ala?
Yeah. Kabisa.
Sasa ukasomesha, ukasomesha.
Kasomesha nikasomesha, but nilikuwa nafanya fanya hizo ma content pale, lakini hazikubali, wasi hawa watch, wasi hata hawapendi.
Ulikuwa unazi upload wapi ama ni WhatsApp tu? YouTube.
YouTube, hata kwa WhatsApp, YouTube, lakini yani hazipandi. So nilipokuja kufanya Magwaya, ile nilikuja kutangaza ball ati Kimijikenda.
Umetangaza mpira?
Si ndio?
Hebu tangaza kidogo.
So hii ndo hii nimetangaza mingi, but nikaja nilikuwa natangaza mtaani. So nikaja nikatangaza EPL.
Hebu tangaza sasa.
Maguire ameenda Stamford Bridge kupatana na Chelsea. So ikawa ni kitu kama hii. Kona kule kwa Fernandes, mpira wa moho, Maguire ndani. Unaelewa? Usisisige na Maguire, yani jamaa kwenda ugangani kozi tisho zembe muno. Mgango noko nza kulamihi jamaa unalala mkaza mganga. Yani Maguire ameenda kwa mganga kwa sababu amekuwa promiscuous sana, anataka abadilishwe, achane na mipango ya kando, achane na wasichana wa watu na nini na nini. Akifika kwa mganga ile kutengenezwa, mganga ameenda kutafuta dawa, akirudi mganga jamaa amelala na bibi ya mganga.
Ala?
So uganga ukashindikana. So Maguire akaendelea kwa the firing Maguire, ni moto wa pass and all that stuff. So hiyo video ili trend bro, like it was
Na hiyo ina trend na Kimijikenda.
na kimi imagine. So that was what that is, hiyo kitu nilikuwa inafanya kwa weird mpaka napata comments mpaka from Liverpool, wazungu wenyewe. Yeah.
Na Kiswahili pia unatangazanga na Kiswahili.
Kiswahili tena vizuri sana.
Guza kidogo.
Wanaanza kwa uzuri sasa timu ya Azimio hapa ni mji wa Mombasa hapa, vijana wa kwangu Azimio wanaanza kule, Abdulswamad Sharif Nasir weka huko kwenye gamba la kifua, anachukua sasa nani kule Mishimboko anakataa kata kata katika mji wa Likoni, wanachukua sasa vijana wa Sonko. Sonko anaweka kwa Mbogo, Sonko Mbogo anakataa kata kata mahakama ya juu kule, namna gani? Ndio hivyo. Mimi ndo kingpin wa Mombasa bro.
Ukatangaza
Ukisikia kateli mkubwa ni mimi, hata ukisikia kwa kateli wa content, kateli wa kila kitu, ukisikia maji hakuna Mombasa ni mimi.
Cartel wa content.
Mimi ndo kingpin. Shida ni kwamba wakati wanachagua kingpin wa Mombasa, tulikuwa ni mimi na yule Governor King.
Hawakuchagui.
Mimi nikatembea pale na pini ya kwangu nimeshikilia hivi kwa mkono, nasema mimi bado tu nipatie kingship, nitakuwa kingpin. Sasa wakanipokonya pin wale wazee wa kaya wakampatia Governor King. Sasa wakasema kwa sababu jina yake inaanza na King, yeye akapewa ile pin akawa kingpin. Akawa ni yeye. Sasa ndio walinidhulumu hivyo. Lakini nimekuwa sasa kingpin wa content.
Okay. Sasa after umefanya ile hiyo video ya mpira imeenda imeenda mpaka majuu, umepata comments, ukakuja ukafanya nini ingine?
Sasa nimefanya hiyo bro, na nimefanya nani? Nimefanya Watford na Liverpool. Hiyo kwanza ndio iliua. Ismaila Sow aliwatandika akichezea Watford, alitandika Liverpool vibaya sana. So like radio stations were like, ah, umse we need him bana. Umse hakuja kutangazie ball. So kina Radio Maisha, kina Milele, kina nani, they were like, hey, umse bana, we need him. So nikaja Nairobi, nikacheck deal gani poa, nikachukua deal ya Media Max ya Msenangu FM. Nikatangaza boli 2 years bro. EPL, English Premier League. Mafans wamebambika, wamebambika mbaya mbaya, yani boli inakuja kinyumbani Kimijikenda.
Na ikawa hivyo. So kazi ya redio kidogo ikaleta mushkili hapa mwisho mwisho hapa mwezi wa 8, mwezi wa 9 huu mwaka.
Huu mwaka.
So nika quit radio ama nikawa laid off from radio, ndio nikaongezwa hasira sasa za content.
Sasa ni content ipi ulikuja ukapiga nayo ikalipuka kabisa?
Sasa ni hii nililazwa hii.
Hebu ipige.
Halo. Halo. Nakwambia nilishikwa na homa nikazidiwa nikalazwa. Hata sasa hivi naongea niko hospitali. Nakwambia hata venye naongea natoka mochari saa hii. Sina kadi ya NHF, nyinyi nitumanieni pesa za matumizi. Mnataka sasa mtakuja vipi? Hiyo hospitali ni private, hiyo hospitali hawataki watu, ni private hii. Hawataki watu wanitembelee, hata sijui ni ugonjwa gani wa madaktari. Ni Dynamite Hospital itafunguliwa rasmi tarehe 18 mwezi wa 12, ndio hiyo sasa niko hapo saa hii na Spana. Alikuwa huyo Spana anataka kunifungua mguu wangu, premolars zilikuwa na shida hapa kwenye goti.
Sasa nikuulize. Alafu ilifika mpaka Tanzania, hiyo video imeenda sana. Mpaka watu walikuwa wanadhani wewe ni Mtanzania. Akina Mwijaku, sijui Wasafi Media wameipiga sana. Ulichukuliaje hilo jambo?
Okay, mi nilichukulia ni love cause mi nafikiria Tanzania wana support content sana, like kitu kizuri wanakipatia platform. Because if we talk about those videos na hizo kazi zangu zinafanya vizuri Tanzania hata kuliko hapa kwetu nyumbani, na wao wame take ownership. Wengine wanajua kwamba huyu jamaa ni Mkenya, lakini wengine wanafikiria ni Mtanzania and all that. So unajua Tanzania kuna tribes mingi, so hawezi na waongei kwa tribes zao, wanaongea Kiswahili. Yeah, so they cannot tell hata vile Kigiriama, yani vile maybe kilugha ya huko inaongewa wajui. So me I was humbled kuona mpaka mtu kama Roma Mkatoliki, a guy I respect so much in hip hop, amepost hizo video, kina Mwijaku, kina Shubamiti, yani jamaa wengi, kina Wasafi FM, kina Wasafi Media, yani tu naona tu yani mpaka kina Diamond, the almost coming there, like ni kitu ambayo, alafu ni kitu ambayo wanaongelea mtaani. Ukiangalia, just go to any Tanzanian page, just kwa Tanzania page yoyote ama hata group ya Tanzania, andika pale cabbage, utaona wameongea kuhusu hiyo story. Like it's a vibe ambao wanaiongelea sana. So maybe nikimaliza na Spanner Boy, maybe not, kina IOTV kule wanitafute, kina Clouds FM, kina Wasafi, maybe mi naenda kufanya interviews huko.
Saizi Magwaya tunaona video yako inafanya vizuri pale TikTok, lakini kwa watu wengine wanaitumia sana.
Naam.
Unaona kwa watu wengine inapata views nyingi hata kuliko kwako. Hilo jambo unalichukuliaje?
Okay, at first nilikuwa naiona ni kitu mbaya na ni kitu ngumu, but I've come to like appreciate it in a way because kufikia hiyo mileage, hizo duets ndo zinafikia mileage. So kitu nafaa kufanya, nafaa ni upload hizi tunes to digital platforms, eh? Ndio hata wewe ukiweka duet ya Magwaya bado revenues napata mimi, unaelewa? Alafu yenyewe itakuwa inakwambia kwamba this audio has music from Magwaya ndani. So that is one of the reasons why nimekam Nairobi. Nataka hizi tunes ziingie kwa digital platforms so that at the end of the month hizo zinaniletea revenue, na believe itakuwa ni revenue big kwa sababu jana tu nilikuwa naonyesha like one of my hashtags, it has over 5 million views, one of just my hashtags. So wase unitag, but mi mwenyewe hainilipi apart from kunipatia ile platform ya maybe kuja kufanya interview kama na wewe na kunipatia biashara tofauti tofauti. I believe hapa Dynamite nitapewa kazi na vitu kama hivyo.
Okay, nimesikia ukisema unakuja kuzifix kwa hizi manini. Pia sikiza, nimesikia kuna sikiza tune ya Hello nimelazwa ni yako.
Yeah. Hiyo Skiza tune ni ya kwangu. It's doing good. Guys are really checking it. Mi nalenga nipate at least nipate 1000 subscribers wa hiyo Skiza tune ama 1000 downloads. Itakuwa ime push sana. So I've over say 30 tunes, eh? Because I've been making tunes for all this long. I've been making tunes. Nimekuwa nikizitengeneza. But sasa unajua kuna zile ambazo zinafanya vizuri zaidi, kama ile ya Magwaya ilifanya vizuri zaidi, hii ya Nililazwa imefanya vizuri, Cabbage imefanya vizuri, it also has its own tune, but ya Nililazwa nimepewa short code yake. Mtu msee akiitaka na dial *812*26#. I tell you, hata kama ni landlord anakupigia, yani msee Anakudai.
Hata nakudai. Atacheka ishe.
Atacheka achane na wewe. Na by the way, hata kuna hiyo tune ya kudai, it's coming, I'm be releasing it next week. Dai watu na heshima bwana. Dai watu na heshima bwana. Hiyo it's a tune that is coming. Umepata privilege ya kuijua. It's a big tune. Hiyo sasa ndio itaua. That's why nimeita kuipatia airspace nzuri. Dai watu na heshima. Unajua kuna watu wengine udai watu vibaya vibaya.
Wanakukimbiza kimbiza.
Kama huyu mwenye sana unaona nakupigia hapa, hii ni deni. Anafaa kudai watu na heshima. Dai watu na heshima.
Okay. Nimeona kwa interview yako na Nicholas Kioko umeweza kusema hizo video ulikuwa unazifanya ukitoka ng'ambo hii ingine ukikuja ng'ambo hii ingine ya Mombasa. Ulikuwa unazifanya kivipi?
Mi videos nafanya na phone yangu, because I want the reactions I say like I give
Na ulikuwa unazifanyia mahali kuna watu wengi.
mahali kuna watu wengi kama ferry na pale bridge ya Liwatoni, the only floating bridge in Africa. It's a floating bridge. So guys every morning wana cross. Kama hizi bridge zenu mmeona mmeweka juu ya barabara, but ile inapitia kwa maji. So mpaka mnaswing hapo kwa maji. So like kama nimekuja kufanya hii ya nakwambia niko mochari mimi, like there are guys who would even want to jump into the ocean.
Na si watu walikuwa wanashtuka sana.
Kuna wengine wana
Understand?
not misunderstand, wana miss a heartbeat. Like mtu anashtuka like msee ametoka mochari and tuko naye hapa. Ama unaona like si mimi nimeshika simu hivi, unajua mi sipigi simu na record video.
Na ulikuwa unaifanya unapiga simu kabisa. Oh.
Na wasee ndio wao wanapita. Nilikuwa nataka kutoa maoni kwa serikali. Hawa watu ambao wanavuka na hapa bridge kila asubuhi walipishwe shilingi 100 100. Ni watu wa pesa zao hao, wamama wengine wanauza samaki, wengine wana masimu makubwa makubwa, simu nyingine za hata ziko na macho matatu. Serikali itapata pesa nyingi sana hapa. Guys were like, umse vipi bana? Guys wamekasirika. Unajua ni ile morning blues, unaenda job, alafu unasikia ati msee ana suggest wasee walipishwe, na it's place ambayo you know it's weird.
For example sasa hii ya hello nimelazwa, watu walichukulia kivipi pale feri?
Pale ferry if you look at it, kuna yule mama ambaye alipanua mdomo sana. Mimi unajua nikiwa na phone siwezi, you know it's not like someone is shooting me, because you know I want also to get the reality of how people would react. So mi nawashoot wasee, nikizunguka hivi ndio napata the other guys, nikizunguka hivi ndio napata the other guys. So sikupata 100% of the reactions, umeelewa? But I've done remixes of the same, nimefanya kwa matatu, kwa supermarkets and all that stuff. Sijazi upload bado, but I'll be uploading them in due time, 'cause at least this nilikuwa nimeplan, nimeingia na msee kama ni kwa mall nafanya hiyo wasee, so anaweza pata kila reaction ambayo, but you cannot get all of those reactions of course. Kuna guys mtu anacheka anakufa, kuna mwingine anapanua mdomo, kuna mwingine anashtuka. Like kuna mzee wa kanzu, I was like, jamani dunia imeisha. Yaani msee anadanganya kwa feri ati amelazwa. What's this? Uelewa? So it's content na ziko mingi na tunazichapa bro.
Maguire, saizi everybody anakujua. Umepata any endorsement ama utachenjaje hii usanii yako sasa ikuwe pesa na uanze kupata pesa kutoka hii usanii yako?
Okay, a few have already come. Ninafanya na kampuni ya kuuza mapikipiki inaitwa Abson Motors. Iko Mombasa, iko Kenya nzima. Iko Kenya nzima. Hata hao ndo wamenibeba to Nairobi. Wamenileta, nimekuwa na interview pale Standard. So hiyo ni moja. Kuna jamaa wengine wa kuuza kanzu wanaitwa Promod. Kuna jamaa mwingine wanauza simu za iPhone wanaitwa Havana, na biashara zingine ndogo ndogo za watu tu. But I believe even coming to Nairobi, of course this is the capital city, kuna biz kubwa zinakam na endorsement makubwa zinakam. Mimi by the way, hiyo video ya Nililazo, it was a project ya hiyo kampuni ya pikipiki. Yep. And the guys were like, what, this guy is mad, because me nimefikiria content yenye nitafanya nayo, nikapata hiyo Nililazwa ndio ikakuja kwa kichwa, ndio nikaifanya. So if you look at the video, iko na hiyo, nimeweka hizo nembo zao because they wanted visibility. Nimeweka their logos and all that stuff. Na nimezifanya mingi kama hii ya kwenda Qatar na pikipiki, nimetumia pikipiki yao and all that stuff.
Okay. So kuna wase wengine wanataka kupea endorsement na wajua wanaweza kupata wapi? Handle zako ama pia namba yako, anybody mwenye anataka kufanya kazi na wewe anaweza kupata wapi?
Okay, mi kwanza nataka niseme hivi, me given an opportunity, me I believe I'm the best. I went to school, I was the best everywhere. And
Mpaka ulienda a girls school.
yeah, so like if you want to make your brand to be the best, if you want to make your brand to be visible, this is the guy you can work with.
Mimi katika mitandao yote napatikana @MagwayaNdani, including Facebook, TikTok, Twitter, YouTube. If you DM me, IG, Instagram. Though my IG, because of Mambaboli ilikuja ikafungwa. Sasa hii I'm only at 1.8K followers, because ndo nimeifungua juzi. So you can reach me. My phone number is also there on Facebook and on Instagram. But my business number or my phone business number is 0704 217 462. 0704 217 462. That's the number you can reach me. Bro, brand yoyote mimi naweza ijenga to the highest they are thinking about. Yeah.
Na saizi Magwaya ukapata position ya kurudi tena kwa radio station, waweza kubali?
Tena pakubwa sana. Tena pakubwa sana, as long as it's a good contract, what is in the contract is good. It's a radio that will make me grow as a brand. Mi naichapa. Mi radio I have passion for it. Yeah, I have passion for it.
Nikiangalia pale nje kuna vijana wengi wako na vipaji lakini wametulia, wako kule manyumbani. Mtu anasema tu anagojea siku yake. Unaweza mwambia aje?
Mi naweza mwambia, if you are a youth, you're out there, or you are a content creator out there, don't wait for siku yako, don't wait mpaka upate makameras makubwa, sijui kuwe na studio nini. No, do the small things. Do the small things repeatedly. Focus. Just do the small, continue doing the small things you're doing. My friend, you never know when it's going to trend. You never know when it's going to bust out and who is going to watch. Mi nilikuwa natangaza ball za mtaani, natangaza ball hizo ma highlights, kaanza kutangaza ball hizo highlights. So siku nilikuja kufanya Magwaya ikalipuka, like I received DMs from even outside this country. You see, ukiangalia watch time, nani mse anaitwa Jalas Jalango, who the MP, alipost hiyo video, in 1 hour it had 18K views on his Instagram. Mpaka nikawa nimeingiwa na ule uduruma ama umejikenda kusema, I need to take this guy to court and all that stuff. Yeah, but of course sikuwa nimeanza kujua, nimeelewa because hiyo platform alinipea like imenifanya nimegrow na kufikia watu wengi zaidi na zaidi. So kama wewe ni youth uko pale, fanya content, kama unafanya skills, kama unafanya content creation, comedy, nini, continue doing those small things. Tafuta simu poa, shoot those stuffs. Mazee, you are the next big thing.
Magwaya, tukimalizia nataka utupigie kamoja. Kamoja tu.
Kakali sana.
Kamoja kakali tukimalizia ya mwisho kabisa.
Halo, ndo nakwambia mimi niko Nairobi huku na Spana Boy. Mlikuwa mnasema vijana wa Nairobi sio handsome, mshaiona na huyo Spana Boy mkamwona. Nakwambia kijana anapeta huko, hata kila mtu anamng'ang'ania. Jamaa ako vizuri nakwambia. Ndo nakwambia sasa mimi niko huku niko busy na yeye. Mimi ambaye kwa mnanipigia simu kila saa sio vizuri. Hati jana mlilala njaa. Sasa kwa nini hamkwenda kwa Njoroge akawapatia mutura na supu jameni mkala? Sasa nendeni hapo saa hii. Kama hajafungua nyinyi chukueni tu nani cabbage. Hakuna mafuta. Chemsheni, chemsheni. Mimi siji huko, niko hapa Dynamite, kuna warembo, hata nimemwambia daktari wangu aje nilaze hapa hapa. Nakwambia wamependeza warembo wenyewe kweli kweli, hata yani wengine afu wamebeba. Hata kama wanaenda hivyo umewatuma kitu ni kama ni tukutuku mbili zaenda.
So, hey, unaua baba. So, asante sana for your time. Tutatafutana, tutakuja Mombasa tutafute. Thank you for watching this video. Make sure you subscribe. Bye bye.